Ndugu wanakongamano, kongamano letu hili lina jina ya Namtumbo Kihenge, dhana yenye maana ya kukusanya na kuratibu fursa mbalimbali za uwekezaji na biashara ndani ya wilaya yetu. Tupo hapa kujadili, kushirikishana na kupeana uzoefu wa matumizi ya fursa za uwekezaji ndani ya wilaya ya Namtumbo na kupata wasaa wa kutathmini wapi tulipo, wapi tunataka kuelekea. Hivyo ni fursa kubwa sana leo ambayo itatufanya kutambua fursa ambazo zipo ndani ya wilaya ya Namtumbo na kupanga mikakati ya namna ya kuzitumia fursa hizi katika kuleta maendeleo, kukuza uchumi wetu wa Namtumbo. Namtumbo Kihenge Business Forum ni jukwaa muhimu kwa wakati wa sasa na hata baadaye katika kuhakikisha kuwa fursa zote zilizopo wilayani kwetu zinauishwa, kutangazwa na kuratibiwa kwa manufaa ya wananchi wa Namtumbo, mkoa wa Ruvuma na Tanzania kwa ujumla. Napenda kuishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita chini ya usimamizi mahiri na makini wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa kuweka miundombinu wezeshi ya kisera, kimfumo, kitaasisi ili kurahisisha uwekezaji ndani ya taifa letu.
Mzee mmoja pale amesema, mwananchi mmoja, kwamba jambo hili mkuu wa wilaya ni nzuri sana, lakini linahitaji pia wana Namtumbo wengine walioko nje ya Namtumbo. Wako wengi wamewekeza nje ya Namtumbo, wanazo fursa za kuja nyumbani. Sasa mtu wa kuwaita ni sisi wana Namtumbo, na kweli tunao vijana wetu katika mikoa mbalimbali wanachangia maendeleo katika mikoa ile, lakini ukiwaangalia na maeneo wanayotoka ni tofauti. Kwa hiyo kupitia foramu hii, mimi nadhani tutoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma wanaoishi nje ya mkoa wa Ruvuma, iwe ndani ya nchi hii, iwe nje ya nchi, muda wa kurejea nyumbani kuwekeza ni sasa. Namtumbo oye! Muda wa kurudi nyumbani kuwekeza ni sasa. Kuna baadhi ya maeneo ukienda, watu wakija kuwekeza, sisi wanasiasa tunaanza kugombana. Kama kwenye kata kule anasema anataka udiwani wangu, huyu amekuja hapa, mbona tunamuona hajawahi kufika hapa, anafika kufanya nini? Ukienda kwenye majimbo huku kwa kina Kawawa, anataka ubunge wangu. Sasa maeneo mengine watu wanaogopa, wanasita kuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nadhani moto uliowasha hapa huu unatakiwa uendelee kuwaka, ili wadau wengine walioko nje ya mkoa wetu, walioko nje ya nchi yetu tunawafahamu, waweze kurejea, waweze kuwekeza kwenye wilaya yetu ya Namtumbo, waweze kuwekeza kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Mimi naamini tukiwa kwa utaratibu huo, maendeleo yataenda kwa kasi sana.
Lakini mimi kwa kutumia fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ya mkutano huu au forum hii, nahamasisha vijana na kina mama kuwapa majembe 500. Tutatoa sisi ofisi ya mbunge, tutatoa majembe 500 kwa ajili ya vikundi vya kina mama na vijana ambao tutatoa kesho, tutakukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili kuhamasisha makundi ya vijana ambao leo mwanafunzi yule msichana ameliona hili kwamba vijana wengi wa kiume wengine wanatoroka shule, kunakuwa na dropouts, wanakwenda kufanya kazi za bodaboda. Bodaboda, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni service industry. Hii ina muda wake, lakini tuna kazi ya kuhamasisha vijana kwamba ardhi ni muhimu.
Na asset ya kudumu kwao, na kilimo ndiyo mpango mzima wa maendeleo yao.
Mama amefanya jambo kubwa sana huyu Mama Ngollo la kuandaa tamasha ya Namtumbo Kihenge. Lengo lake ni zuri na amekusudia katika kuitangaza Namtumbo kiuchumi na kijamii kwa ujumla. Ndio maana katika tamasha hili unaona zimezungumzwa fursa za aina nyingi na mambo mengi ambayo yapo Namtumbo. Lengo wadau na mashirika na watu binafsi waweze kusikia kutoka sehemu mbalimbali za nchi, hata ndani ya nchi, ili waweze kuja kuwekeza hapa Namtumbo kiuchumi, kibiashara, hata kijamii. Na kwa ujumla mimi nimevutiwa na nimependa hili tamasha kwa ujumla, na haijawahi kutokea haya matamasha tangu kuanza kwa wilaya hii, tangu ilivyotangazwa kuwa halmashauri ile mwaka 2003 mpaka leo 2023. Ni miaka mingi, takriban miaka 20 hili jambo linatokea kwa mara ya kwanza.